Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, leo tumeamua kumtembelea dada yetu Wastara Juma. Tumekuja kumtembelea nyumbani kwake, au unaweza ukasema ofisini ambapo anafanyia kazi. Tumekuja kumuona ukizingatia alikutwa na matatizo hapa kati kuhusiana na masuala yake na Mange Kimambi. Mange akamwambia bwana alichangiwa pesa ya kwenda kutibia mguu kwa mara nyingine, kwa sababu alikuja kwenye mitandao na kusema kuwa mguu bado unamsumbua. Mange akasema bwana zile hela kala. Tuko naye hapa dada yetu, tutazungumza naye, na ukizingatia kwa sasa hivi kuna kipindi hapa cha kati kimepita, kuna vitu vimetokea Mange vimemkuta. Kiupande wake alijisikiaje kutokana na vile vitu ambavyo vimemtokea Mange? Ukizingatia kuna vingi vinatokea vinawakuta mastaa, na yeye ni star, ni mwigizaji, alifanya kazi mbalimbali na bado anaendelea kufanya kazi na anasimamia wasanii sasa hivi kwenye filamu mbalimbali wakiwa wanaigiza. Hata tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na yale matukio, lakini pia kuhusiana na maisha yake halisi mpaka hapa alipofikia tokea kipindi kile cha enzi cha marehemu Sajuki mpaka hapa alipofikia, ukizingatia alikuwa mke hapo mwanzo. Je, na sasa hivi tayari yuko kwenye ndoa na mtu mwingine, japo kuwa hatujaambiwa, ila ataweka wazi leo. Tuko naye hapa, tutapiga naye story. Dada, heshima yako.
Marhaba, ujambo?
Sijambo, mzima?
Mzima, karibu kwetu.
Asante. Unaendeleaje kwanza?
Namshukuru Mungu, mimi niko vizuri kama unavyoniona, nazidi kunenepa tu.
Unazidi kunenepa, unazidi kuwa mzuri. Wastara wa zamani na huyu wa sasa hivi kuna utofauti mkubwa. Kipindi kile nilikuwa nakuona una mwili lakini haukuwa kama huu wa sasa hivi. Sasa hivi umeongezeka, umenenepa. Nini siri ya mafanikio?
Sio mafanikio bwana. Siku zote kunenepa kunakuja na uzembe. Nilikuwa niko nje ya Dar kwenye kuhangaika huko mikoani. Sasa nilikoenda huko kuna kipindi cha baridi. Mara nyingi sana ukienda sehemu yenye baridi unakula sana.
Yes, kwa sababu baridi wanasema inaongeza njaa kwa haraka.
Inafanya tumbo linakuwa empty. Kwa hiyo nimekula mpaka nimefumuka. Sasa mimi nasema ni uzembe kwa sababu nimejiachia yani. Lakini nashukuru sasa hivi nimeanza kurudi kwenye diet ya.
Kwa sasa hivi unafanya diet?
Yeah.
Sawa. Mimi natamani kufahamu, maana kipindi ambacho unatoka sikuwa na ule uelewa mkubwa wa kusema naweza nikakujua kwa level fulani, kujua familia, watoto na nini. Kwa ule umri nilikuwa sifahamu. Natamani kufahamu Wastara ana watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Watatu. Na wapo ambao umezaa na marehemu wawili. Okay, na mmoja umezaa na marehemu au wawili?
No, mmoja tu. Yeah. Kwenye maisha yangu ya nyuma huko nilizaa na watu wengine. Mmoja ni mtoto wa Solo Thank, nafikiri unamjua. Yeah. Na mwingine nilikuwa nimezaa na mume wangu wa kwanza kabisa. Yeah.
Kwa Sajuki alikuwa mume wa pili marehemu,
Watatu.
na ukazaa naye mtoto mmoja.
Yeah.
Sawa. Utofauti wa mahusiano ya ndoa kati ya zile ndoa mbili zilizopita na ya ndoa ya Sajuki ulikuwaje?
Ulikuwa una tofauti mkubwa sana. Kwanza binafsi nasema kidogo nilipevuka kiakili. Kwa sababu ndoa ya kwanza nimeolewa nikiwa na miaka kama 14. Yeah. Ndoa ya pili nimeolewa kama miaka 17 inaenda 18, kitu kama hivi. Kwa hiyo kwanza umri ulikuwa mdogo. Na nafikiri pia hata ambao walinioa hawakujua nini maana ya ndoa. Ya, kwa hiyo nilipomalizana na ndoa ya pili nikasema wacha nikae kwanza, nijifunze nini maana ya mahusiano, nini maana ya ndoa, wapi nakosea, wapi napatia, natakiwa niweje. Kwa hiyo nikatake time kama miaka 4 nikiwa mwenyewe kabisa bila mahusiano, bila nini, bila nini. Baada ya nilichokuwa nakifanya mimi, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Dismas Lyassa, nakumbuka alikuwa anafanya kazi Global Publishers Global, yeah. Huyu jamaa alikuwa anatoa darasa kabisa la mahusiano, vitabu, nini nini. Kwa hiyo yani nikawa mwanafunzi wake bila yeye mwenyewe kujua. Yeah, basi nikawa kweli nimepevuka kiasi fulani. Baada ya hapo ndo 2017 yeah.
2017 nikaja kukutana na Mwalimu Sajuki, na walikuja kikazi tu ya, na alikuwa tabia zake kama wanaume wengine, yani hakuwa special yeah. Yani alikuwa kama wanaume wengine tu, yani wa kutamani tamani wanawake nini. Ni kwamba kilichokuwa tofauti kwa Sajuki, hata ule utamanaji wa wanawake kwake bado ulikuwa ni mgeni. Yani kila kitu kwake kilikuwa bado ni kigeni, ndo kwanza hata kwenye sanaa ndo kwanza alikuwa anaanza kutambulika. Kwa hiyo hajavizoea bado vile vitu kama ambavyo wanafanya watu wengine. Kwa hiyo ndo kipindi hicho ambacho alikutana na mimi. Lakini wakati nakutana na yeye, yeye alikuwa na tatizo kwenye mahusiano yake. Kwa hiyo nikamwambia unatakiwa kwanza kufanyaje, kurekebisha kwako. Ukiona limeshindikana kabisa kabisa, hakuna jinsi, kwangu huku kuna nafasi. Basi mwenyewe akahangaika na mahusiano yake, alipoona wana hayana imeshindikana, basi akastick sehemu moja. Lakini kulikuwa kuna mawasiliano hapa na pale na yule mtu. Basi mimi nikamwambia, yani nimesubiri, nimekaa muda mrefu sana kuingia kwenye mahusiano. Lakini nilitaka nipate mtu mwenye akili timamu, mtu ambaye nitapiga naye hatua, mtu ambaye nitamuonesha njia ya kufight kama ni kibiashara ni vitu, yani njia ya kuingiza pesa kama mimi ninavyohangaika na ninavyofanya. Hakuwa mtu wa biashara, lakini mimi nilikuwa mtu wa biashara. Kwa hiyo tukajikuta tumeingia kwenye sanaa, mimi lakini naendelea mambo yangu ya biashara. Basi nikamwambia kwa jinsi ulivyo una nini, una choice mpaka sasa hivi, wala hujui uegemee wapi. Kaa jifikirie, utaona mimi na yule mwingine nani anakufaa wewe. Then kama ni mimi njoo, na kama sio mimi, mimi na wewe tusiue urafiki wetu. Tutabaki kuwa marafiki, kama kuna kazi tutafanya, vitu vyote vitaendelea kama kawaida. Basi mimi nikawa nimekuwa mbali, nafikiri nilienda Zambia kama kitu kama hiki, Zambia Kongo. Nikawa sipo kama miezi miwili hivi.
Unafuata mzigo.
Ya, nafuata vipodozi naleta huku Dar es Salaam. Basi nilivyorudi, yani kwanza alikuwa ni mtu anayetuma SMS sana. Yeah. Sababu ndo nini mambo ya hela, kupiga simu ukiwa mbali ni gharama kidogo, alafu kipindi hicho hamna WhatsApp. Yani ni mambo ya simu, mtu akituma message kule napokea, lakini mimi nikimtumia huko hapokei. Kwa hiyo nilivyorudi, hey, vipi? Message zake nyingi sana nimeziona, alikuwa ana apologize, anaeleza na mwisho kabisa tatizo ambalo lilomkuta kwa mpenzi wake, sijui. Yaani akanieleza kiukweli. Mimi binafsi kama mwanadamu ikanitouch. Nikamwambia ushachukua maamuzi, sasa baada ya hapo tunafanyaje? Mimi nataka kuoa. Nilicheka kweli yani. Sio siri, nilicheka sana. Nikamwambia wewe kabisa usihangaike. Kwetu hamna mtu atakaye kukubali. Akaniambia wewe hapo ndo utakaye nikubali. Nikamwambia achana na hizo ndoto. Basi tukawa tumeanza maisha yetu mimi na yeye. Anakaa wiki anasema mimi nataka kuoa. Yaani akawa ananisisitiza nataka kuoa Stara, nataka kupeleka barua kwenu. Hivyo yani. Kwa hiyo mimi naangalia jinsi maisha yetu yalivyo, kabila letu, yani sisi tuna ubaguzi.
Kabila gani?
Waarabu. Tuna ubaguzi fulani. Yani mtu aolewe na Mwarabu, yani aolewe na mtu ambaye tuna
Wanapenda ile watu ambao wanashare nao rangi.
hivyo. Kwa hiyo Sajuki alikuwa ni mtu wa tofauti sana. Japo mimi mwenyewe kama mimi nilikuwa na mapenzi naye, lakini nyumbani kwa sababu nakujua tayari mimi nilikuwa na wasiwasi naye. Yaani akanisumbua sana. Mwisho wa siku kuna siku aliniambia nataka, alikuwa na shuti na Kanumba. Mimi nataka biriani. Nikamwambia sawa. Nikapika ile biriani, lakini kwa bahati mbaya walichelewa kurudi, kwa hiyo hakuja kula. Nikasusa, nikakasirika. Siku ambayo nimekasirika akaniambia kesho yake. Nikawa sipokei simu. Baadaye akaniambia kuna wageni wanakuja huko kwenu, wamenipa taarifa. Wageni gani? Hajaniambia. Basi mimi nikatoka nyumbani. Kidogo dadangu anipigia simu, bana kuna wageni huku wamekuja wa mtu fulani, kuna mtu anaitwa Juma Kilowoko, unamjua?
Basi wameleta barua. Mimi nikamwambia sawa, hamna shida. Basi wakaondoka. Wakaja tena mara ya pili kuuliza mambo ya mahari, wakanikuta mimi sipo. Nikapigiwa simu, bana watu wamekuja wanataka kujua mahari bei gani. Nikawatajia kwenye simu. Mara ya tatu sasa ilivyokuja kuletwa mahari ndo kidogo nilipewa taarifa, maandalizi nini. Kwa hiyo wakaja rafiki zake, baadhi ya ndugu hivyo. Kwa hiyo baada ya ile tendo la kutoa mahari tu haikuchukua hata wiki mbili mimi nikapata ajali. Lakini yeah, tuko pamoja, ila sikumchukulia kwamba ana tofauti before sijapata ajali.
Na mlikuwa mko pamoja
Sikumchukulia ana tofauti yoyote na wale wanaume wengine.
waliopita,
Yeah. Lakini baada ya kupata ajali, yani nilishangaa yeye kama yeye mwenyewe alibadilika. Na nafikiri kuna vitu vingi alijifunza kuhusu mahusiano alipokuwa na mimi. Na pili aliona kwamba tuna njia tunaitafuta na tunafanikiwa, kwa sababu kiukweli alikuwa na malengo na yeye, malengo yake. Kwa hiyo mimi nikawa natimiza moja baada ya lingine mpaka anakuja kutoa mahari kwetu, katika vitu alivyokuwa navyo kichwani, karibu nusu na robo vyote vimetimia. Lakini kwa ajili ya nani? Kwa sababu ya kwangu mimi. Kwa hiyo ile pia akaona nitakuwa na ndoto ya vitu vikubwa zaidi na vitatimia, kwa sababu mwenzangu naye ana focus mbele, ana nia kufanikiwa na ni mhangaikaji pia. Kwa hiyo mwisho wa siku hivyo tukafunga ndoa. Baada ya ajali, nilipopata ajali kakaa kama miezi 5 6 hivi. Hata nilikuwa bado sijapona mguu, ulikuwa bado una bandage. Nafikiri ilikuwa ni kama wiki mbili toka nimekatwa. Yeye akaomba anataka nimuoe. Kwa sababu gani? Akasema kwa sababu nilivyokuwa nimepata ajali niko kwetu, kwa hiyo napelekwa hospitali Kibaha kila siku. Sasa yeye wakati niko hospitali alikuwa anakuja kila siku anajifunza jinsi ya kufunga ngumu sana. Kwa hiyo akawa anaona akifika pale nyumbani apate ile nafasi ya kunishika mguu ya kunisaidia. Kutokana na nini bado hajaoa. Kwa hiyo ikabidi aombe, bwana mimi naomba nioe kwa sababu nataka nimhudumie mke wangu. Hivi naona kama nakosa nafasi kwa mila zenu na desturi, nakosa nafasi ya kumhudumia. Basi watu inawezekanaje, inawezekanaje? Nikaitwa mimi, nikatoka na wheelchair nakumbuka. Wakasema bwana, mchumba wako anasema anataka kuoa. Nikamwambia sawa. Sawa, wewe hutaki kuvaa mguu ukatembea vizuri na shela sijui nini? Nikamwambia mtoto hiyo tayari imeshakufa. Imeshakufa. Kama anataka kuoa is fine, mimi niko tayari muda wote. Basi tukafunga ndoa, maisha yakaendelea na akawa ni mwanaume tofauti. Hata mbinguni nikiulizwa nitasema ni mwanaume ambaye sikumuota kumpata, lakini nilikuwa na wish kumpata, na hata alivyokuja kwangu sikufikiria kama ni yeye huyo nayemtaka, lakini alikuwa yeye. Ndo nilikuwa namtafuta katika maisha yangu. Nilikuwa sijakata tamaa wala sijachoka kumtafuta, lakini yeye mwenyewe alikuja yuko negative, baadaye akawa positive kwangu. Kwa hiyo nikaona ehe, ndo huyu huyu hivyo, yani mwanaume vizuri kabisa.
ukaishi naye vizuri.
Yani kwa mimi nasemaga ile ndoa ambayo nimeishi na marehemu Sajuki ndo ya kwanza na ya mwisho. Hakuna kitu ambacho kitatokea kama hivyo. Vitu vingine ikiingia kwenye mahusiano utaingia tu, ikiingia kwenye ndoa nitaingia tu, lakini pia bado ni mtu ambaye nina huruma na nina upendo wa kweli, ila simtegemei mtu yoyote kwamba mwanaume yoyote anaweza kunifanyia vitu ambavyo alikuwa ananifanyia marehemu Sajuki, hata robo ya vile. Sitegemei hilo, kwa sababu tayari binafsi nimeshaona, nimeshapitia mengi toka amefariki paka sasa hivi, na nimejifunza mengi sana kwamba kuna vitu siwezi kuvipata hata iweje, siwezi kuvipata kutoka kwa mwanaume. Kwa hiyo jinsi maisha yatakavyokuwa na wakati ule na mtu alivyo, nitaenda naye vile vile. Kinachovumilika nitavumilia, na kisichovumilika, kwa maana akivuka mipaka katika masharti yangu mimi ya maisha yangu na mahusiano, basi mimi sina budi kuondoka au kuachana naye bila kumuogopa mtu yoyote wala kuona aibu, sijui media zitasema nini, familia itasema nini. Yani hayo ni maamuzi yangu. Sasa mwisho wa siku mimi ndio nacheka ndani na mimi ndio nalia. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akabeba maumivu yangu.
Hivyo hakuna mtu ambaye atakayeweza kunipangia. Mambo yakinizidi naamua mwenyewe. Kuna uwezo wa kuvumilia, basi nitavumilia mwenyewe. Kwa hiyo hivyo.
Sawa. Tokea hii ndoa ambayo iliyopita na marehemu Sajuki, Wastara hapa kati ametafuta labda mume ambaye anatamani huyu amuoe labda, au alitokea watu wakataka kukuoa kutokana na kukuona ulishawahi kuwa kwenye ndoa ya mtu fulani?
Kwanza niseme baada ya kufariki marehemu Sajuki nilikaa kama miaka 3 bila kutaka kuolewa, lakini sikuwa sijaingia kwenye mahusiano. Nafikiri nikaa mwaka miwili hivi sikuwa kwenye mahusiano, halafu baadaye nikaingia kwenye mahusiano, lakini mahusiano yetu yalikuwa yanayumba, yani tunayaharibu sisi wenyewe, lakini sana mharibifu alikuwa ni mwanaume. Yeah, kwa hiyo nimeenda mpaka mwisho wa siku mimi nika give up. Lakini akatokea mtu, kiukweli sijawahi kutamani kuolewa, niseme tu, wala mpaka leo hivi tunavyoongea sina ndoto ya kwamba kuna siku nitaolewa. Na katika wanaume 85% ambao wananisumbua wote, neno lao kubwa ni kuoa, kuoa. Ukiingia DM yangu, wanaojua namba yangu, yani ni kuoa tu. Sijawahi kuambiwa mtu nakuomba tukutane hoteli fulani tukafanya hivi, no. Yani nataka kuoa, nataka kuoa, yani hivyo. Kwa hiyo kila mtu Mungu alivyomuumba, kuna mwanamke aliyeumbwa kwamba watu wanakimwangalia wanaona huyu anastahili kuwa mke wa ndani. Kuna mwanamke ukimwangalia unasema huyu anastahili kuwa mtu wa klabu au wa show time au vipi, wote wanajulikana. Kwa hiyo baada ya miaka 3 akatokea mbunge ambaye yeye kama yeye mwenyewe fikra zake na akili zake zikamtuma kwamba mimi, yani zikamshauri kwamba muoe huyu. Kwa hiyo akaja kwangu kwamba ananipenda, lakini kukutana mimi na yeye tulikutana kwamba ananisaidia kutafuta hela ili mimi niende hospitali. Na alitumwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, wakati huo ni makamu wa rais. Alimwambia msaidie Wastara apate hela ambayo inahitajika aende hospitali, ambayo nilikuwa naenda India sasa kwa mara ya kwanza.
Kabla hii ya pili.
Kwanza hii ni hiyo ya mara ambayo ilikuwa ni 2016, ilikuwa pia ya kwanza. Ilikuwa kama mara ya tatu ya nne. Mara mbili zote nilienda mwenyewe bila mtu yote kujua. Mimi naendaga India, Nairobi, yani nikijiona kwamba na hali fulani ambayo inahitaji umakini sana. Lakini huko hayo mara mbili yote nilikoenda nilikuwa natumia gharama kama zile ambazo niliomba kuchangiwa. Nilikuwa nazitumia kwa kuzitafuta mwenyewe kwa hela yangu mwenyewe, na biashara zangu. Kwa hiyo baada ya kuambiwa tena je mambo ya kunisaidia, akatumbukiza na hizo mambo za kuoana nini. Mimi nikamwambia okay, natakiwa niende hospitali, nikirudi tutaamua kama tuoane au vipi. Jamaa akaforce sana. Kwa hiyo akaona huyu, kwa sababu mimi siwezi kuolewa na mtu kwa kumuona wiki moja tu, kwa sababu sina kwamba nina hamu sana ya kuolewa au na hamu sana ya kuwa na mwanaume, aliyakuwa nimeshatoka huko kwenye ndoa tatu. Alafu tena niende kwenye ndoa ya nne bila kuchunguza mtu ni wa aina gani, bila kufuatilia nini. Kwa hiyo sasa alivyokuwa anaona familia yangu ni watu fulani ambao wana huruma na wanakea sana kuhusu mimi. Kwa akatumia ile huruma yao kuingiza uhalisia wangu, yani kwamba huyu ni nani, ni mlemavu, amefiwa, ni mjane, huyu ni yatima.
Mlemavu, mdhaifu.
Na ni kweli hivyo vitu kweli niangalie ninavyo, kweli nimetoka kwenye ujane na sijaolewa toka kipindi hiko, na uyatima ni kweli ninao yatima, sina baba wala mama. Ukizungumzia uyatima, ulemavu na ujane, hivi vitu vyote alivyosema vilikuwa perfect. Sasa wa familia yangu mimi ni watu kidogo wanajua dini, ni watu ambao wana huruma, ni watu ambao wanamuamini mtu. Mimi nasema wanamuamini mtu haraka. Kwa hiyo jamaa akaaminiwa, ikawa kazi kunibembeleza mimi. Watu walikuwa hadi wanasali ndugu zangu ili mimi nikubali kuolewa na yule jamaa. Sasa nikaona hii tabu, mbona napata tabu sana hawa watu? Kwa nini?
Ngoja. Kwa hiyo of course nikakubali kuolewa, lakini cha kwanza kabisa niliangalia familia yangu inataka mimi niolewe. Kwa hiyo ninawaridhisha wao, na wao walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu nilikuwa nasafiri sana, nilikuwa na mguu mbovu kwenda kuhangaika kutafuta maisha, kufanya biashara, kuuza. Yaani naenda sehemu mbali mbali, tena kwenye vita huko, mara Msumbiji, Kongo, sijui Zambia, yani manchi yani ambayo vita yani viko pua na mdomo. Kwa hiyo sasa ile ikawa kidogo wao inawatisha. Yani wao wananiona mimi siogopi, wananiona shujaa. Lakini end of the day wanasema kuna siku huyu atakutana nayo, alafu ana mguu mbovu. Kwa hiyo jamaa alivyokuja akasema nitamfungulia duka, mimi nitampa kila kitu, atakuwa safiri tena, ataka. Kwa hiyo zile challenge akanichukua, akanipeleka kwenye frame. Yani kila kitu akawa na yeye anafanya faster ili nikubali tu. Uzuri ni kwamba katika maisha yangu hata ukiniletea begi la hela pale ukasema labda nitakukubali kwa sababu ya zile hela, yani sina mshipa hata wa macho utakaoshtuka, hata ujaze yani huwa mzima sishtuki kabisa, kwa sababu nimepita kwenye kutafuta hela, na kama kutumia hela nimetumia hela sana. Na ukizungumzia kwenye kustarehe, hivi vyote vinavyorudiwa sasa hivi wanavyofanya watu nipati gazeti, mimi nilikuwa nafanya sinema yenyewe. Yani hakuna starehe ambayo sijui, hakuna kiwango cha hela ambacho mimi sijakishika. Kwa hiyo nimeshika hela, nimechezea hela, kama kusafiri nimesafiri sana. Yani najua nini maana ya maisha. Ni vizuri tu najua. Kwa hiyo huwa sishawishiki. Kwa hiyo ndani ya nafsi yangu mimi hakukuwa kuna nishawishi chochote kwamba kwa sababu huyu mbunge ana hela itakuwaje. Yani hicho kitu kilikuwa hakipo. Nilichokuwa naangalia nawezaje kuishi na mtu ambaye amekuja ananiingiza kwenye mahusiano kwa muda wa wiki 2 tu. Basi ndio hivyo tukaoana, yakanishinda nikaondoka.
Akakushinda.
Of course yamenishinda, na kama
Alikuwa ana behavior gani?
mambo ni mengi tu, tayari nishaongea na kuwa sijisikii vizuri tena kuendelea kuongea au kumuongelea mtu ambaye tayari vilishapita. Yeah.
Pole sana. Bwana, changamoto zinakuwa nyingi, wanatufanya hata sisi ambao hatujawahi kuolewa tuanze kufikiria mara mbili mbili kuingia kwenye ndoa. Mi binafsi yangu nishaigi kufikiria nitakuwaje nikiolewa. Kwa hizi story ambazo Wastara hapa ananipigia, naomba nipige mitano tena.
No, kuna watu wanafurahi. Mimi nimekupigia story japokuwa hujayajua maumivu yangu, pengine kwa wanaume wote watatu hawa nilikutana na kitu gani tukimtoa Mariam Sajuki. Yeah. Lakini bado hapo hapo katika hawa tuna wanne sasa ambao nimeolewa nao. Kuna mtu ambaye alikuwa bora zaidi.
Bora zaidi.
Ya, na kwa Mungu alikuwa bora zaidi kuliko hapa duniani.
Okay, na ndio maana akaenda kwa Mungu.
Mwenyezi Mungu akamchukua. Kwa hiyo binafsi kusema kwamba mtu asiolewe kwa sababu kuna hiki na hiki na hiki, hakuna. Unaolewa na malengo gani? Unawaza nini? Ukiingia kwenye ndoa ya usaliti unatakiwa uishi vipi? Una moyo wa kuvumilia? Una moyo wa kuvumilia? Maisha bila mtu yanawezekana? Unaelewa? Yaani wewe kwanza uwe na mwenyewe na mipaka yako, hiki sikitaki, hiki nakitaka. Na vile vile uwe na mipaka ya uvumilivu kwa yule mtu ambaye anakuja kuingia na wewe kwenye mahusiano, kwamba hiki kikivuka hapa sina uwezo wa kuvumilia, kwa sababu mwisho wa siku kufunga ndoa sio kwamba umefunga maisha yako, yani usipoingia kwenye mahusiano, ukitoka kwenye mahusiano unakufa. No. Yale ule ni urafiki tu ambao unakutanishwa katika mahusiano. Ya, mnaingia kwenye mapenzi, mahusiano nini, lakini ni urafiki. Kwa hiyo siku ambayo itakuwa kwamba umeisha, na mtu hawezi tu kuachana na mtu bila sababu, hakunaga hiyo. Lazima kutakuwa kuna sababu. Aidha mwanaume amwache mwanamke au mwanamke amwache mwanaume, lakini kuna sababu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo wewe tu jiwekee misimamo yako. Naamini unaweza ukaishi vizuri kulingana na kile ulichokipanga wewe na aina ya mtu unayemhitaji. Kwa sababu kwanza utakiwa kujua wanaume wote, hakuna mwanaume sio msaliti. Hakunaga mwanaume wa hivyo. Hakuna. Maana ninakwambia hivyo kwa sababu katika maisha yangu nimejaribu kumfanya mtu kwamba huyu sio msaliti. Yeah. Nimekaa sana yani nikimwamini nikajiachia kabisa. Lakini end of the day nikaja kukuta nyuma ya panzia anafanya vitu vibaya. Tena pengine hata kwa Kwa watoto naowalea, kwa marafiki zangu, kwa watu wa karibu, yani kabisa anaingiza mahusiano. Na yani nikajua mengi zaidi hata kupitia mimi na yeye yani. Kwa hiyo nikasema yani ndo nikaja kile kitu, kumbe hamnaga mwanaume mwaminifu eh? Unaona? Nikafuta sasa ile kitu kwamba na wewe nakwambia hakuna mwanaume mwaminifu ambaye atakaa na wewe miaka 2 tu bila kutoka nje. Mimi sijawahi kumuona. Marehemu Sajuki siwezi kumsemea, lakini sijawahi kuona. Kwa hiyo kwa sababu yeye nimekaa naye miaka 3, labda aliweza kunivumilia kwa hiyo miaka 3 akawa hana mtu. La, pengine alikuwa na mtu lakini akaficha. Lakini nikizungumzia mahusiano, iwe ya ndoa yawe ya mapenzi, hakuna. Kwanza kwa sasa hivi hayupo. Labda mwanaume wa kwenye picha.
Hakuna.
Hakuna. Labda picha, uone picha ndo awe mwanaume wako. Lakini mwanaume kabisa wanamchukua ndani, ukasema huyu atakuwa na mimi tu, sahau. Kwa hiyo katika vitu ambavyo utaingia kwenye mahusiano, kwanza ajipange na hilo. Yeah.
Itabidi nijipange kwenye hilo kwanza kabla.